Yes, mwanafamilia, mambo vipi? Habari ya wakati huu, karibu sana kwenye zone ya michezo, na leo tupo ndani ya Lushoto, Tanga, Tanzania. Nipo na wadau nguli, nipo na mhamasishaji lakini pia shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Simba, Saidi Kikuji kutoka Lushoto, Tanga, Tanzania, wanamuita Msambaa aliyechangamka. Yes, lakini pia nipo na katibu wa tawi la Yanga kwa hapa Lushoto mjini, na si mwingine ni France, pia tupo naye hapa. Lakini kubwa pia tupo ndani ya eneo kama unavyoliona hivi inaitwa REA Gym. Ni hadi ya moja hivi nzuri sana matata, ambayo pia huduma za ujenzi zote tunamalizia hapa hapa. Right, bwana, tupo na game ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy inachezwa majira ya saa 10 pale nchini Botswana. Lakini pia tupo na game ya Yanga dhidi ya Al Ahly ambayo inapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Dimba ni kwa Mkapa. Leo ni mwendo wa misuli lakini pia na bagarashia. Sisi hatujavaa misuli na bagarashia. Kwanza nianze kuwakaribisha wanafamilia kwa ajili ya kuweza kusalimiana na ndugu zangu. Kikuji, inakuwaje mzee?
Freshi bila kuchoka mwanangu.
Kumekucha. Vipi leo tunatoka?
Tunatoka. Unajua mi nasemaga hivi kwamba ukiwa una hofu ya kupoteza ndo muda mzuri wa kujiandaa kushinda. Kwa hiyo
Hiyo point nimeona unaipenda sana. Inagusa.
inanigusa sana kwa sababu kwa mfano sasa hivi hapa asilimia kubwa ya watu ukiwauliza kuhusu mechi ya leo wana hofu na Simba kupoteza kwa sababu ya matokeo yaliyopita, lakini mi naamini ukitoka kupoteza ndio unakuwa imara zaidi kuendea kile unachoenda kukipambania kwa sababu unaenda na hofu.
Okay. Francis, inakuwaje?
Salama kabisa.
Habari ya kushinda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona kamvua mvua nini alafu umekula na jezi nini?
Sinajua afu hali ya mvua kama hii ni baraka.
Ni rajani kuona umekula msuli na bagarashia lakini hujafanya hivyo. Vipi?
Ya kweli niliagizia umechelewa kidogo kufika.
Umechelewa. Ila jioni unaweza ukawepo ukatupia nini?
Lakini ya jioni utakuwepo. Kabla ya mechi utakuwepo jioni.
Au sio?
Kabla ya mechi utakuwepo.
Sawa sawa. Siri amezungumza kwamba wengi wanakosa matumaini na klabu ya soka Simba baada ya kuweza kutoa suluhu ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini wewe pia uweza kupoteza dhidi ya CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria. Leo upo na Mwarabu mwingine, yani ni Mwarabu yule Mwarabu, upo kwa Mkapa. Nini unachokiona kwanza?
Nadhani kutokana na ile grupu jinsi ilivyo kwa sasa, nadhani wanasema kwamba mbwa anakuwa mkali zaidi akiwa kwake, na ndivyo ambavyo ambacho kimeweza kuonekana so far ni sura ya 100% katika grupu lile.
Ndio.
Kwa hiyo tuna imani sisi ili tuweze kwenda kuendeleza hiyo 100%, ni sisi ambao tunahitaji tuweze kushinda hiyo mechi ili kusudi iweze kukamilika hiyo kauli.
Okay.
Na kimsingi kutokana na aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza nao leo, nina imani kwa 70% mpaka 80% timu yangu inaenda kupata ushindi leo. Haijalishi ni wa aina gani, kwa maana kwamba kwa penalti ya uwanjani ndani ya mchezo goli 1-0, lakini na imani tunaenda kupata ushindi leo.
Okay. Na mwanafamilia, tumefungua hivyo, lakini kumbuka kwamba sauti unayoisikia lakini pia na sura unayoitazama sasa hivi ni sura ya mjukuu wa bibi na babu, first born baba na mama, si mwingine ni Fredrick Leonard Vuli. Moja kwa moja tuanzie game ya saa 10 ya mapema kabisa. Side, mbali na kwamba watu wanapoteza matumaini juu ya Simba kuweza kushinda mtanange wa leo, lakini mimi ni tumaini langu kwamba lolote linaweza ikatokea katika mchezo huo. Kwa upande wako kama mhamasishaji lakini pia kama shabiki wa Simba, matokeo yatakayokuja ya aina yoyote yale, upo tayari kuyapokea?
Mi niko tayari kupokea matokeo na ndio nilivyo, kwa sababu kwanza mi naupenda mpira, alafu pia ndo nikaja kwenye swala la ushabiki, na ndio maana ukuta hata timu inapokuwa na matokeo aina yoyote, mimi nikosi na hii nembo hii.
Ndio. Hiyo nembo hiyo.
Hii nembo hii ndio fahamiko wangu.
Hiyo ni hiyo ya Simba hiyo ya Mama Samia.
Hii ya Simba hii.
Hiyo ya Simba hiyo.
Hii ya Simba hii.
Okay.
Ndio
Na labda tumeona hapa kuna picha ya Mama Samia afu kuna picha ya Yanga. Labda tafsiri yake ni ipi utupatie kwanza?
picha ya Simba.
Hiyo Mama Samia afu chini Simba.
Pia kuna maelezo huko.
Friends of Mama Samia.
Rafiki wa mama.
Bwana.
Leo.
Sawa. Umesema kwamba wewe unapenda mpira definitely na kwamba upo tayari kupokea matokeo yoyote. Ni mara ngapi Simba imekudisappoint kwenye kile ambacho unakishabikia?
Yani kwa upande mwingine, yani kwanza ngoja nisiende, usinitoe kwenye reli, nilikuwa naongelea swala la kuhusu matokeo.
Naam, karibu karibu.
Mimi napokea matokeo yote, lakini ukiniuliza sasa hivi kwenye akili yangu ninachoomba ni kwenda kushinda.
Ndio.
Yanapokuja hayo matokeo mengine hasi, sijui draw, yakija chanya fresh, lakini akili yangu hapa inaniambia kwamba naenda kushinda hii game.
Okay.
Japo ni game ngumu kwa sababu tumeona juzi pia tumepambana na timu watu wanadharau. Unajua hizi timu ili udharau ni pale kwenye hizi hatua za mwanzo hizi, labda mtoano, lakini ukishaingia group stage yote ambaye ameingia kule anajimudu kule, upigiwi kura bwana, kwamba sijui labda kura za vipi na nini, kule watu wanapambana, ndio maana wanafika kule.
Anajimudu.
Kwa hiyo kutoka sare na Aseki ile ni kwamba tu kuna watu, kuna baadhi ya vitu wameviwaza kutoka nyuma, sijui tumetoka kufungwa goli ngapi, sijui imekuwaje, lakini kimpira wa kawaida na kimpira ulivyo na matokeo ya mpira ilikuwa tu ni sawa, kwa sababu wale pia wana haki Lakini gemu ya leo mi naenda ugenini. Wengi wamenishani hukumu kama naenda kupigwa kwa sababu nachezea ugenini. Kama ndugu yangu alivyosema hapo, mpira wa Afrika asilimia kubwa. Kwa nini watu wamejaji kwamba draw ya Simba wameiona nini kama hasara? Kwa sababu mpira wa Afrika mbwa anakuwa mkali akiwa kwao.
Akiwa kwao.
Yaani asilimia kubwa hizi mechi unakuta mtu anashinda akiwa kwao, ila sio sheria kwamba lazima ucheze nyumbani ndio upate matokeo. Hata ugenini unaweza ukapata matokeo, na ndio maana Jwaneng Galaxy hao ambao tunacheza nao wanatoka kumpiga Wydad pale Mohamed wa tano, umeona Wydad akiwa nyumbani.
Wydad akiwa nyumbani.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi kinawezekana, umeona.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini game ya leo ni ngumu, lakini matarajio yangu ukiniuliza ni kwamba kutokana tumetoka kupata sare ambayo ni hasara kwa nyumbani, basi naweza kupata matokeo game ya leo.
Okay, sawa. Huyo ni Side akizungumzia gemu ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy inapigwa majira saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tupo na France. France unacheza na Mwarabu, Mwarabu ambaye kwa nyakati tofauti tofauti ameonekana kusumbua sana unapokuwa unakutana naye. Leo hii unakwenda kucheza na Giant wa Afrika mwenye historia kubwa katika soka, lakini pia mwenye mafanikio makubwa katika soka. Tunasema ni Club of the Century, ni Al Ahly, lakini pia mpaka sasa hivi na makombe karibia 108 kama sijapoteza zaidi hapo. Unachukuliaje ujio wa Al Ahly katika dimba la Mkapa, lakini ikiwa ni miaka karibia 8 imepita, ni miaka kama 7 imepita tangu umeweza kukutana naye 2016 ukaweza kucheza naye pale kwa Mkapa na kuweza kutoka 1-1 hapa kule akaweza kushinda 2-1. Nini unachokiona kwenye mtanange leo?
Kwa sababu hata naye pia amekuwa akipata matokeo magumu akiwa akicheza na sisi pale, na kimsingi zaidi tumekutana naye katika hatua za awali kabla kuingia kwenye makundi, na hii safari tunakutana naye kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Mimi ninachokifahamu ni kwamba haijalishi ni klabu kubwa kiasi gani, lakini sisi jambo la kumfunga liko pale pale. Hatuogopi ukubwa wake yeye, kwa sababu wanacheza 11 na sisi ni 11, na hata sisi pia tuna quality tofauti na ile ambayo tuko nayo miaka ya nyuma. Kwa hiyo kimsingi tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. Jaribu kuangalia Tanzania ama ligi ya NBC ni moja ya ligi ambayo imekuwa ikitazama sana, kwa sababu wachezaji wazuri sana wamekuja kutokea hapa. Yaani kimsingi tumechukua ule utawala wa Kongo. Wachezaji wengi sana walikuwa wakitokea Kongo, alafu ndo wanakuja kwenda vilabu vikubwa.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi ukiangalia hiyo Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndio ambayo imekuwa ikiangaliwa zaidi kuweza kuchukuliwa wachezaji. Ehe, kwa kimsingi tuna quality ya wachezaji tunayo, na kufanya kitu kikubwa tunaweza kuwa nayo. Yaani kimsingi ni kwamba sizungumzi kwa kudharau, lakini huyu Al Ahly akiingia vibaya kwa kusema kwamba hii ni timu ndogo, basi kimsingi usishangae akala hata goli zaidi ya 2.
Ndio.
Yaani usishangae akala goli nyingi. Lakini pia tukiacha hilo, ninaomba nirejee kwa
Kwa Kikuji, ndio.
ndugu yangu Kikuji, kwa sababu hapa tupo tunazungumza mpira na hili ni jambo la nchi kwa ujumla, na sisi tunaishi zaidi kiujamaa, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi tumeweza kuingia kwa hatua ya makundi yote kwa pamoja, na katika grupu lake kitu ambacho mimi nilichokiona kwetu sisi, nimezungumza awali kwamba mbwa anakuwa mkali akiwa kwake, lakini kwa wao kwa hii mechi ya leo ninachokiona zaidi kama alivyozungumza kwamba watu wanategemea kumuona yeye akienda kufungwa.
Ndio. Akiwa kwao, yes.
Same applies pia hata kwa Yanga, kwa sababu amefungwa na Mwarabu kule, kwa hiyo anakuja huku pia anaonekana naye pia anaweza akafungwa, lakini ingawa kitu kipo ipo 50 kwa 50, lakini mzani ulivyowekwa ni tofauti na mzani ambao umewekwa kati yake na Jwaneng Galaxy.
Akapigwa tena Mwarabu mwingine. Ndio.
Jwaneng Galaxy ni timu ambayo ukijaribu kuangalia imejikuza. Yaani ni kama vile hizi timu zetu sisi ambazo zimeweza kujikuza. Kwa hiyo na yeye naye pia anaingia kwenye utawala wa timu zetu sisi. Ehe. Kwa hiyo kimsingi ninachokiona katika game yao wao, usishangae leo ukaona timu za ugenini zote zimepata matokeo. Mfano Wydad anacheza na ASEC yuko ugenini. Kwa hiyo kimsingi usishangae Wydad atapata matokeo kwa sababu Wydad na Simba ndio wameonekana kuwa timu ambazo zimepewa nafasi nzuri zaidi kuweza kufuzu.
Kwenye ile kundi.
Kwenye hilo kundi.
Yes.
Cha ajabu hizo timu zimeanza game za nyumbani kwa kupoteza, huyu mwingine amepata pointi 1.
Kwa kupoteza. Wydad amepoteza, amepata pointi moja, yes.
Sijui umeelewa? In which sio matokeo mazuri. Kwa hiyo usishangae ukawaona wakaenda kuonyesha makali yao leo. Kwa hiyo kimsingi mimi simvunji moyo ndugu yangu na pamoja na Kikuji na pamoja na chama lake, kwa sababu tupo kwenye kutetea zaidi pointi za nyumbani, bendera ya nyumbani.
Kikuji ndio. Nyumbani, bendera ya kiapo chetu.
Nina imani ataweza kwenda kufanya vizuri, na maana hata ule mgogoro ambao yeye anaopitia kwa muda huu, basi na maana wataweka pembeni, wataweza kwenda kuperform, alafu mambo mengine watarudi kuweza kuja kuyatengeneza. Lakini kupitia game yetu ya leo, akisema acheze vibaya, basi usishangae huyo Al Ahly akala goli nyingi.
Sawa, umezungumza hivyo na kiuhalisia tu ni nafasi ya Kikuji kuweza kutuambia kwamba umekutana na huyu jamaa ambaye anacheza na Yanga leo kwa nyakati tofauti tofauti. Tangu Yanga kukutana naye 2016, umekutana naye mara kadhaa hapa katikati. Na leo anacheza na mimi niseme ni jirani yako kisoka Yanga kwa upande wako kama shabiki wa Simba. Labda unamwona jirani anaweza kupata chochote kupitia kile ambacho anaenda kufanya leo.
Unajua saa nyingine ndio maana mimi napenda kuongeaga kwamba ikifika sehemu ya kuongelea mpira nitaongelea mpira.
Ndio.
Swala la ushabiki, nikiwa na mashabiki wa Yanga labda tunabishana kuhusu ubora wa Yanga na ubovu wa Simba na ubora wa Simba na ubovu wa Yanga, taongea kishabiki.
Ndio.
Lakini nikifika sehemu ambayo najua watu tunaongelea mpira, mimi huwa napenda kusema hii ni nyeusi na kama ni nyeupe ni nyeupe.
Ndio.
Mimi Yanga nimewapa 70% ya kushinda kwenye mchezo wa leo. Na kama sio, yani naweza kuongeza kadri muda unavyozidi kuenda, kwa sababu na maana moja kubwa sana. Kwanza kweli Ahly amecheza Tanzania, amezoea uwanja wa Mkapa na nini, lakini naenda kuangalia Yanga ya sasa hivi ikoje, Ahly ya sasa hivi ikoje. Yanga sasa hivi unaweza ukasema hawachezi mpira wa kuvutia sana, lakini ni watu wanaojituma sana. Yaani kama wanajitafuta fulani hivi. Unajua ogopa sana kucheza na mtu ambaye yeye anatafuta atoke aende mjini, na wewe ulishaenda mjini unarudi. Maanangu ni kwamba asilimia kubwa wachezaji wa Yanga kama unaona sasa hivi, hawa wakina Maxi, wakina Pacome, wakina Yao Kouassi, wakina Tanzania, wakina Mudathiri, wakina nani, ni wachezaji ambao ukiwaangalia katika morali ambao wanacheza kwenye timu yao, wana morali ya hali ya juu sana.
Kina Aziki,
Ndio maana game yote Yanga wanaocheza, hata game waliopigwa goli 3, huwezi kumuona hata shabiki wa Yanga ana doubt kwa nini timu yangu imefungwa goli 3, kutokana kwamba kuna kucheza, kuna kushinda. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ambayo hata mechi inapoanza unaona kabisa kuna kitu anatafuta. Ndio maana nawaambia Al Ahly, huyu bwana ameongea vizuri. Ni timu kubwa, ina wachezaji wa thamani sana, wakina Anthony Modesti, wakina Prestau, na wale wazao wenyewe wa Misri pale.
Kina Pestau.
Lakini kwenye mpira sasa hivi huwa hatuangalii mambo ya thamani, tunaangalia nani anatafuta kitu gani. Yanga wamefika fainali kombe la shirikisho msimu uliopita.
Ndio.
Kuna ile kubezana tu mtaani kwamba huenda wameendaenda tu kwa sababu sijui walikutana na timu mchelea, lakini tunaona Yanga hii hapa ndo imekuja juzi, mimi imenipiga goli 5, umenielewa? Yanga hii hapa ndo imeingia makundi, haijaingia kwa kubahatisha. Yanga hii hapa ndo leo inaenda kucheza na Al Ahly ambao Al Ahly wenyewe sasa hivi ukienda ukawauliza ile 90% ya kushinda haipo. Al Ahly mimi ninachofikiria leo kwa game ya leo atakachoingia nacho ni ile mbinu tu ya kusema ugenini Waarabu wanachezaga vipi, lakini 70% mimi nampa Yanga ushindi kutokana na aina ya wachezaji wake. Nimesikia jana kwenye kipindi chako cha michezo ukisema engineer sijui ametoa bonus kwa wachezaji sijui kiasi gani.
Ndio.
Wale wachezaji kwa ninavyoona mimi, kwa sababu nafuatilia mpira, mimi siangalii Simba tu, siangalii, nafuatilia mpira.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wa Yanga hawahitaji tu bonus. Wale wenyewe yani kuna kitu wanaonyesha, kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi watu wanaelekea kwenye usajili wa dirisha dogo, kuna kitu wachezaji wanahitaji. Huenda kuna mchezaji anataka aende kwenye hiyo Al Ahly, anataka aende Wydad, aende Raja au avuke bahari aende ng'ambo. Kwa hiyo wenzetu kwa upande mmoja au mwingine, ukificha ficha yani yale kusema yani tuongelee ule ushabiki, kuna kitu wanakitafuta na timu yao inacho, watu wanapambana kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo mimi naweza kuona kabisa leo Al Ahly anaenda kupotea pale kwa Mkapa mapema tu.
Okay, fine. Mwanafamilia, huo ni uchambuzi wa kisoka kuhusiana na timu zetu kongwe mbili. Hawa ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, wanatokea katika taifa lenye bendera yenye rangi nne, yani kijani, nyeusi, bluu na njano, lakini yenye thamani kubwa sana taifa hili ambalo tangu kuweza kupata uhuru mnamo mwaka 1961 bendera yake imepepea kwa amani kubwa kabisa tangu kupata uhuru wake. Na leo hii Simba anakwenda kupeperusha bendera hiyo nchini Botswana, lakini pia Yanga atabaki nyumbani Dar es Salaam katika jiji la kihistoria, jiji ambalo limetumika pia kuweza kutafuta uhuru wa Tanzania na kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania kwa uzuri kabisa akiwa nyumbani Tanzania. Nilikuwa na Said Kikuji, ni shabiki wa Simba Msambaa aliyechangamka kutokea town. Ukimuuliza Ahmed Ally kuhusiana na stories za Kikuji anamjua vizuri kabisa. Last time ananiambia Mr. Kikuji ni kijana wetu na tunamvalue kila siku kwa sababu ni mtu ambaye anapambania timu. Lakini pia tupo na katibu wa Yanga kwa tawi la Lushoto, ni France, amezungumza pia kwa uzuri kabisa na wamezungumza kindugu kutoka kile ambacho tulikuwa tunahitaji kutokea kwao. Nikwambie tu kwamba tangu mwanzo mpaka ukingoni ulikuwa na mimi Fredrick Leonard Vuli na wachambuzi wangu wadau wa soka mbalimbali hapa, ikiwa nimezungumza nao kwa uzuri kabisa. Lakini pia tupo ndani ama tulikuwa ndani ya hardware ya REGM ambayo ipo town Lushoto hapo. Ukifika tu mkabala na stendi ya mabasi hapa unaipata kwa uzuri kabisa, Smart One, lakini pia huduma zote zinapatikana ndani yake. Nyuma ya kamera alikuwa rafiki wa faida. Uwe na wakati mwema, karibu sana, endelea kuenjoy.